Haya, saidieni kuwasha mic. Eh? Kama unakiamini kipaza sauti cha mgombea yote katika hao watatu unaweza ukakitumia. Eh? Haya, karibu.
Kwa majina naitwa Rukaiya Mahmud Nasir kama nilivyotambulishwa, na ningependa kujitambulisha kidogo mnifahamu. Labda wengi wenu hamnijui mimi ni nani na kipi nimewahi kufanya ndani ya chama chetu. Mwaka 2019 nikiwa na miaka 24, chama chetu kiliniamini na kunikaimisha nafasi ya kuwa naibu katibu wa Ngome ya Wanawake Taifa. Nilitumikia nafasi hiyo kwa mwaka mzima na tulikabidhiwa ngome ikiwa haina uongozi, tulikabidhiwa ngome ikiwa haina wanachama, na tuliambiwa zoezi letu kubwa ni kuhakikisha kwamba mwaka 2020 tunapoelekea katika uchaguzi wa ndani ya chama, basi ngome ihakikishe inaenda kwenye uchaguzi na mikoa yake ndiyo wajumbe watakapotokea. Kwa hiyo tulifanya kazi hiyo na tulikamilisha zoezi hilo, na mwaka 2020 tulikikabidhi chama ngome ikiwa ina uongozi kamili. Mwaka 2020 huo huo mwezi wa 5, chama kikaniamini tena na kuniteua katika tume ya ushindi ya uchaguzi ya chama chetu, tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa kitaifa, na nilipewa idara ikiniamini kwamba tunakisaidia chama katika ushindi wa kushika dola. Mengine nadhani kila mtu anayajua kitu gani kilifanyika na serikali yetu. Mwaka 2022, baada ya chama chetu kuona kwamba hatuna uwakilishi wa kutosha ndani ya bunge, kililazimika kuunda baraza kivuli, na niliaminika tena na nikateuliwa kuwa naibu msemaji wa sekta ya vijana, kazi na ajira. Nadhani ufanyaji wangu kazi uliwafurahisha viongozi, nikapelekwa katika wizara nyeti zaidi, Wizara ya Afya, ambayo sasa hivi naitumikia kama naibu waziri wa sekta ya afya, na mengi nimefanya na mengi yameonekanika. Na yote hayo nikafikiria, kwa nini kama nimeweza kuaminika na chama kwa kuteuliwa, kwa nini mimi mwenyewe nisijiamini nikaenda kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Ngome ya Vijana? Nikachukua fursa hiyo, nikajaza fomu. Hivi sasa mimi ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Ngome ya ACT Wazalendo Taifa. Na kwa nini nimetaka kugombea? Kwa sababu ndiyo mwenyekiti wetu kafanya aliyofanya, lakini kuna mapungufu ambayo nimeyaona na nikahisi kwamba mimi ndio nitakayeweza kuyafanya hayo ambayo nataka kuyafanya na kufanya ngome yetu ifike mbali. Nina vipaumbele 9, lakini kwa kuvigroup naweza kuvitaja vinne. Ya kwanza, kwa nini nilisema nataka kugombea? Tunataka kuimarisha mfumo wa uongozi ndani ya ngome yetu, na isiwe tu kwamba uongozi uko taifa. Tunataka uongozi uliokamilika kuanzia taifa mpaka ngazi ya tawi. Hatuwezi kujisifia kwamba tuna uongozi ACT Wazalendo katika ngome yetu kama tukienda kwenye tawi hatuwezi kumpata kiongozi wa ngome yetu. Lakini ya pili, mwenyekiti amekiri kwamba katika changamoto kubwa ambayo ngome ilipitia ni uhaba wa fedha. Mimi nikasema nikiingia katika uongozi, nikishakuwa mwenyekiti, nitahakikisha nabuni Vyanzo vya kudumu na vya kuaminika vya kupata fedha ili iweze kutupa uhuru wa kufanya programu zetu za ngome na kuweza kueneza chama chetu mikoa yote ya Tanzania, na hilo ndio litakalotusaidia sisi kama chama kuenda kushika dola, kwa sababu huwezi kushika dola bila kuwa na wanachama katika chama chako. Lakini ya tatu, tunataka kufanya ngome ya ACT Wazalendo iwe ndio jukwaa kuu la kusemea masuala yanayowapelekea vijana katika nchi hii. Vijana tunapitia mambo mengi sana, vijana hatupewi vipaumbele vyetu, vijana hatupewi fursa zetu, tunateswa na mambo mengi, lakini tumekosa jukwaa la kulitetea. Ingawa kwamba serikali ilipitisha sheria ya kuwa na baraza la vijana, lakini nadhani wanaliogopa. Sasa tunataka kutumia fursa ya ngome yetu ya chama cha ACT Wazalendo ndio iwe jukwaa la kusemea masuala ya vijana wa nchi ya Tanzania. Lakini kwa kumalizia, kitu ambacho kinairudisha nyuma sana taifa letu ni suala la rushwa, na sisi kama ngome ambayo nitaenda kuiongoza nitahakikisha kwamba tunapiga vita rushwa na tunapinga wale wala rushwa na kuhakikisha tunalinda rasilimali zetu kwa nguvu zetu zote, kwani tunaamini kwamba nguvu ya chama ni vijana na nguvu ya taifa ni vijana. Asante sana.
Haya, huyo ni Rukaiya Mahmud Nasri, mgombea watatu kwenye wale ambao tumeshawapa fursa ya kujieleza, na tukaribishe sasa ndugu Julius.